Ngapi za imani? Nyosha mkono. Anayejua nyoshe mkono. Wewe hapa. Tatu. Tatu umesimama. Kuna kanuni ngapi za imani? Simama. Zipi? Kanisea wema na ipi tena? Keti. Amesema kuna kanuni mbili za imani. Ipi na ipi? Simama.
Kanuni ya Nisea.
Okay, baki umesimama. Kuna kanuni mbili za imani. Ipi na ipi? Wewe.
Kanuni ya Nisea na kanuni za mitume.
Kanuni ya Nisea na kanuni ya mitume. Pigeni makofi. Kanuni ya Nisea na kanuni ya mitume. Haya. Je, kitabu cha Mwanzo katika Agano la Kale kinaitwaje? Hapa. Kitabu cha Mwanzo kabisa katika Agano la Kale kinaitwaje? Baki umesimama. Kitabu cha Mwanzo kabisa katika Agano la Kale kinaitwaje?
Kitabu cha Yohana.
Yeah?
Cha Yohana.
Cha Yohana, baki umesimama.
Mwanzo.
Rudia tena.
Mwanzo.
Rudia tena.
Mwanzo.
Kitabu cha Mwanzo kabisa kinaitwa Mwanzo. Vema. Je, vitabu vitano vya kwanza katika Agano la Kale kwa pamoja vinaitwa vya Pengo au vya Ruwa'ichi? Vitabu vitano vya kwanza katika Agano la Kale kwa pamoja vinaitwa vitabu vya Pengo au vya Ruwa'ichi?
Vitabu vya Musa.
Vya Musa. Vema. Hivyo vitabu vya Musa sasa vinaitwaje? Haya, mwingine. Vitabu vya Musa ambavyo vinaitwa, simama.
Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu na Kumbukumbu la Torati.
Vema, ni hivyo. Sasa kwa pamoja vinaitwaje? Sababu hilo.
Vitabu vya Musa.
Ongeza. Keti. Kwa pamoja vinaitwaje?
Vitabu vya Musa, vitabu vya Petro.
Ai wewe.
Vitabu vya Nabii Musa.
Ambavyo vinaitwaje hivyo vitabu vya Musa?
Vitabu vya Musa Torati.
Vitabu vya Torati ya Musa. Torati ya Musa. Haya. Wangapi mna Biblia kule nyumbani? Wale mlio na Biblia nyosheni mkono. Mlio na Biblia, ukinyosha mkono uongo utasinyaa. Mlio na Biblia nyumbani nyosha mkono. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
9, 10. Katika watoto 48, 10 tu ndio wana Biblia nyumbani. Wazazi, hamwatendei watoto wenu haki. Maswali mnaouliza wanashindwa kujibu ni kwa sababu kule nyumbani mnawadumisha kwenye utapiamlo. Utapiamlo wa neno la nani? Utapiamlo wa neno la sasa kwa sehemu nitawauliza wao na sehemu nitawauliza ninyi. Tuone kosa liko kwao au liko kwenu. Haya, nitajieni manabii 10 katika Agano la Kale. Manabii 10.
Isaya, Yeremia, Obadia, Ezekieli, Nuhu,
Nuhu sio nabii. Isaya, Yeremia, Ezekieli, Obadia,
Abiudi,
Yudi,
Danieli,
Vema.
Hosea,
Umejitahidi, ngoja na Hosea. Sasa mpe mwingine. Mpe huyo mwingine. Haya, endelea.
Musa, Elia,
Elia sawa.
Danieli, Yeremia,
Danieli sawa. Yeremia sawa.
Hosea.
Sawa. Ngoja ngoja mwingine.
Musa.
Huyu ameshatajwa, mwache.
Waliotaja wote tunawajua.
Haya. Haya.
Isaya, Daudi, Musa, Ezekieli, Yeremia, Abigaili.
Abigail. Haya. Kwa hiyo mnajihakikishia wenyewe kwamba hamsomi neno la Mungu. Kwa hiyo kwa utapiamlo mnako hata nyie wakubwa. Ndio, manabii 10.
Isaya,
Ndio.
Yeremia, Yoshua,
Vema. Yoshua,
Danieli, Yoeli, Habakuki, Mika, Esta.
Sawa. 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 Vema. Esther sio nabii.
Esta sio kuanzia lini? Au sio ameshafika 10?
Yeremia, Ayubu, Rutu, Danieli,
Ndio. Oh yeah. Okay, Daniel sawa, Rutu hapana.
Danieli, Habakuki, Mikaeli, Danieli, Rafaeli.
Rafaeli. Watoto, mnitajie majina ya malaika wakuu. Malaika wakuu wanaitwa nani na nani? Ndio.
Mikaeli, Gabrieli,
Mikaeli, Gabrieli na unafahamu? Unafahamu? Unafahamu wewe? Mikaeli, Gabrieli na
Rafaeli.
vema. Pigeni makofi. Mikaeli. Haya, ketini. Haya. Sasa nitajieni mapaji 10 ya Roho Mtakatifu. Mapaji mangapi? 10 ya Roho Mtakatifu.
Hekima.
Mapaji mangapi unataja?
Saba.
10. Sawa, endelea.
Hekima, akili, shauri, nguvu, ibada, elimu na uchaji wa Mungu.
Yamefika 10 haya?
Mhashamu Baba Askofu, mapaji ya Roho Mtakatifu yapo saba.
Vema. Na ametaja 7. Sawa. Haya. Kitabu cha mwisho katika Biblia kinaitwaje?
Ufunuo.
Ufunuo wa Petro au wa Paulo? Ufunuo umepata wa Petro au wa Paulo? Nani?
Ufunuo wa Yohana.
Vema. Yesu aliteua mitume wangapi? Ndio. Kuna unajua walau wachache kati yao? Hebu wataje.
Filipo, Tomaso, Yuda, Yuda Yuda Iscarioti.
Yuda yupi? Asikusu.
Niendelee na wengine?
Adamu kabisa.
No. Filipo, Tomaso, Yuda Iskarioti,
Sawa.
Adamu.
Adamu hapana. Mitume wa Yesu.
Simoni Petro, Yakobo Alfayo, Yuda Iskariote, Bartolomayo, Filipo, na Tomaso,
Haya, mpe huyo wa nyuma yako.
Simoni Mkanani, Simoni Mkanani.
Sawa. Sasa mpe huyo wa nyuma yako mwenye miwani.
Thomas, Petro, Yuda, Simon.
Ndio yule.
Simoni Petro, Yakobo, Yohana, Andrea, Filipo, Bartolomayo, Matayo, Tomaso, Yakobo wa Alfayo, Tadeo, Simoni Mkananai, Yuda Iskarioti.
Vema. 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 Vema sana. Sawa. Ni kitabu gani kinatumika kufundishia imani Katoliki? Kitabu kinachotumika kufundishia imani Katoliki kinaitwaje? Wewe Katarina?
Biblia.
Kweli? Yaya Gesemae. Ni kitabu gani kinatumika kufundishia imani Katoliki? Wewe.
Biblia Takatifu ya Kikatoliki.
Kweli? Wewe. Jordan?
Biblia.
Kitabu gani kinatumika kufundishia imani Katoliki?
Biblia Takatifu.
Katekisimu Katoliki.
Katekisimu, katekisimu, katekisimu. Vema, sakramenti ziko 12, zitajeni zote. Anza Elisha.
Batizo, kipaimara, Ekaristi takatifu, kitubio, mpako mtakatifu wa wagonjwa, upadri, ndoa.
Nimesema ziko ngapi? Eh? Ziko 12. Mbona utaji zote? Ndio wewe.
Mhashamu Baba Askofu, sakramenti zipo 7
Ambazo ni
ambazo ni ubatizo, kipaimara, ekaristi takatifu, kitubio, mpako mtakatifu wa wagonjwa, daraja takatifu la upadri, ndoa.
na ndoa takatifu. Na ndoa takatifu. Kuna sakramenti zinazomuingiza mtu katika kanisa. Hizo ni ndoa na nini na nini tena. Sakramenti zinazokuingiza katika kanisa ni ndoa na nini na nini tena.
Kipaimara.
Ndoa na kipaimara. Zitaje zote zinazotuingiza katika kanisa. Wewe?
Ubatizo, kipaimara, Ekaristi Takatifu.
Basi ubatizo, kipaimara na ekaristi takatifu. Pigeni makofi. Keti keti. Nimesema kati ya sakramenti mlizotaja, mmesema ubatizo, kipaimara, ekaristi, alafu mkasema na daraja takatifu. Sakramenti ya daraja inazo ngazi 6 au 7. Sakramenti ya daraja inazo ngazi 6 au 7. Wewe
Mhashamu Baba Askofu, zipo 7.
Saba, zitaje sasa. Haya, kule yako hapo.
Tatu. Ushemasi, upadre na uaskofu.
Kipaimara, ubatizo.
Sakramenti ya daraja ni kipaimara na ubatizo.
Upadre na uaskofu.
Sakramenti ya daraja ina ngazi ngapi? Amesema saba. Sasa hebu zitaje hizo saba.
Tatu.
Naomba urudie tena swali. Naomba urudie swali. Samahani.
Nahisi zitakuwa ziko tatu ambazo ni ushemasi, ufrateri, hapo ndio daraja takatifu la upadre.
Ambazo ni kweli. Ziko ngapi mama wewe?
Tatu.
Tatu, eh? Zitaje.
Ufrateli, ushemasi na upadre.
Frateri, ushemasi na upadre. Mbona hujaweka na usista kabisa? Sakramenti ya daraja inazo ngazi ngapi? Wewe. Ziko tatu, zitaje. Chukua hiyo useme kwa sauti.
Ushemasi, upadri na askofu.
Rudia tena.
Ushemasi, upadri na uaskofu.
Ushemasi, upadre na uaskofu ndizo ngazi za sakramenti ya daraja. Mpigeni makofi. Somo letu la kwanza leo limechukuliwa kutoka kitabu gani? Somo letu la kwanza la leo lilichukuliwa kutoka kitabu gani? Mama? Ndiyo.
Kitabu cha Nabii Isaya.
Vema. Kutoka kitabu cha Nabii Isaya. Somo la Injili lilichukuliwa kutoka waraka gani? Ndio. Sikiliza vizuri swali. Somo la Injili lilichukuliwa kutoka kitabu cha waraka gani?
Waraka wa Mtume.
Somo la Injili lilichukuliwa kutoka kitabu cha waraka upi? Ndio, wewe. Ngoja ngoja.
Luka.
Luka. Kwa hiyo ni waraka au ni Injili? Injili, eh?
Imepatikana kwenye gani?
Sa?
Umesema Injili imepatikana kwenye kitabu gani au
Wewe.
Injili ya Luka.
Rudia tena.
Luka.
Injili ya Luka.
Luka.
Vema. Sio waraka, ni Injili. Kuna injili ngapi? Ziko injili ngapi? Wewe?
Kuna Injili moja.
Vema, kuna injili moja, lakini wainjili wangapi? Kuna injili moja, wainjili wataje sasa hao wainjili, wataje wewe.
Mathayo, Luka, Marko na Yohane.
Mathayo, Luka, Marko na Yohana. Katika hao wainjili wanne ni injili anaitwa nani? Sikiliza vizuri. Baba Mtakatifu wa kwanza kuja hapa kwetu leo anaitwa nani? Ndio.
Askofu Yuda Tadei Ruwa'ichi.
We. Baba Mtakatifu wa kwanza kuja hapa kwetu leo anaitwa nani? Elisha.
Yohane Paulo wa Pili.
Baba Mtakatifu wa kwanza kuja hapa kwetu leo anaitwa nani? Ndiyo.
Mhashamu Baba Askofu hajawahi kuja.
We.
Mhashamu Baba Askofu, hapa kwetu leo hajaja Baba Mtakatifu.
Baba Mtakatifu wa kwanza kuja hapa kwetu leo anaitwa nani?
Mhashamu Baba Askofu, Baba Mtakatifu aliyekuja hapa kwetu Tanzania anaitwa Yohane wa Pili.
Wapi na wapi? Baba Mtakatifu wa kwanza kuja hapa kwetu leo anaitwa nani?
Mhashamu Baba Askofu, Baba Mtakatifu wa kwanza kuja hapa kwetu leo anaitwa Petro.
Petro kabisa. Haya,
Mhashamu Baba Askofu, Baba Mtakatifu wa kwanza kuja kwetu hapa Tanzania anaitwa Mtakatifu Papa John Paulo wa Pili.
rudia tena.
Anaitwa Mtakatifu Papa John Paulo wa Pili.
Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Ukisema Yohane wa Pili hamna, ni Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Karibu tunamaliza. Tanzania kuna majimbo mangapi? Wewe.
Baba Mhashamu Askofu, yapo 7.
Wewe. Tanzania kuna majimbo mangapi?
Baba Mhashamu Askofu, Tanzania kuna majimbo 37.
37 kabisa. Katarina
Mhashamu Baba Askofu, Tanzania kuna majimbo 32.
na mbili kabisa. Haya. Wewe
33.
na tatu kabisa. Wewe.
Moja. 34.
Yapo 6.
34.
Ayo.
Yapo 32.
Bei.
Kana kwaya.
Yapo 40.
Kuna majimbo 32.
Bei.
Tuna majimbo 12.
12 kabisa. Ilikuwa 12 kabla sijazaliwa. Ndio, kule kule.
Mhashamu Baba Askofu, tuna majimbo 34.
Rudia tena.
Mhashamu Baba Askofu, tuna majimbo 34.
34, pigeni makofi. Na Tanzania kuna majimbo makuu mangapi na maaskofu wake wakuu ni wanani? Kwa hiyo majimbo makuu na maaskofu wakuu. Wewe?
Majimbo makuu Tanzania yapo 7. Jimbo kuu la Mbeya, jimbo kuu la Tabora.
Ukishalitaja utaje na askofu wake mkuu.
Jimbo kuu la Mbeya, askofu wake ni Gervas Nyaisonga. Jimbo kuu la Tabora, askofu wake ni Paulo Ruzoka. Jimbo kuu la Dar es Salaam, askofu wake ni Yuda Tadei Ruwa'ichi. Jimbo kuu la Songea, askofu wake ni Damian Dallu. Jimbo kuu la Dodoma, askofu wake ni Beatus Kinyaiya. Jimbo kuu la Arusha, askofu wake ni Isaac Amani. Jimbo kuu la Mwanza, askofu wake ni Renatus Nkwande.
Vema. Mafuta ya Krisma hutumika katika sakramenti zipi? Mafuta ya Krisma hutumika katika sakramenti zipi? Wewe Laurini,
Sakramenti ya ubatizo, sakramenti ya kipaimara na sakramenti ya daraja takatifu.
rudia tena.
Sakramenti ya ubatizo, sakramenti ya kipaimara na sakramenti ya daraja takatifu.
Vema.